You are my love.
Wewe ndio mpendo wangu.
I love you first.
Nakupenda wewe kwanza.
If I love you,
Kama nakupenda wewe,
so I will know myself I love God.
kwa nitajua mwenyewe kwamba nampenda Mungu.
If I don't love you, so I know myself I don't love God.
Kama sikupendi wewe, kwa nitajua mwenyewe kwamba sina upendo kwa Mungu.
And if I love God first,
Na kama nampenda Mungu kwanza, lazima nikupende wewe mara pili.
I must love you second. If I love you, I will know I love God.
Kama nakupenda wewe, nitajua kwamba nampenda Mungu.
Surely I love you so much.
Kwa uhakika ninakupenda sana.
I will never give up to pray for you.
Sitakata tamaa kukuombea.
Because what I know,
Kwa sababu najua ninachojua ni nini?
God is love.
Mungu ni upendo.
And Jesus is not out of love.
Na Yesu hayuko nje ya upendo.
He's living in love.
Anaishi katika upendo.
We preach too much.
Tunahubiri sana.
We pray too much.
Tunaomba sana.
We fast too much.
Tunafunga sana.
We don't see result.
Hatuoni matokeo.
Love is not in us.
Upendo. Upendo hauko ndani yetu.
That's why God will know.
Ndio maana Mungu anajua.
Even if I will bless this man,
Hata kama nitabariki huyu mtu,
he cannot bless others.
hawezi kuwabariki wengine.
Because there's no love in him.
Kwa sababu hakuna upendo ndani yake.
If you have love, God knows.
Kama una upendo, Mungu anajua.
If my blessing I pour upon this man,
Kama baraka zangu nitamwaga juu ya huyu mtu,
is going to share with others.
anakwenda kushirikishana na wengine.
Look within your heart.
Angalia ndani ya moyo wako.
What is driving you?
Nini ambacho kinakuendesha?
If love is driving you, the blessing of God will follow you in all days of your life.
Kama upendo unakuendesha, baraka za Mungu zitakufuata siku zote za maisha yako.
You cannot ask about food to God.
Hautaomba kwa habari ya chakula kwa Mungu.
Food will follow you.
Chakula kitakufuata.
Food will follow you.
Chakula kitakufuata.
So my dear, lovely, it's better to fast and pray
Kwa rafiki yangu mpendwa, ni afadhali kufunga na kuomba na kumwambia Mungu, nilishe na upendo wako.
and to tell God, feed me with your love. Feed me with your love.
Nilishe na upendo wako.
Change my heart.
Badilisha moyo wangu.
I need me to love my enemy, to love my neighbor, to love those who hurt me.
Nahitaji mimi kuwapenda maadui zangu, kuwapenda jirani zangu, kuwapenda wale wanaoniumiza.
If you pray and God will change your heart,
Kama utaomba na Mungu atabadilisha moyo wako,
you will start experiencing the love of God,
utaanza kuzoea upendo wa Mungu, baraka za Mungu.
the blessing of God. You know, most us as a servant of God and the people of God,
Unajua wengi kama watumishi wa Mungu na watu wa Mungu, Mungu anapotupa baraka, kwanza kabisa tunaangalia mahitaji yetu kwanza.
when God gives us blessing, first of all, we look our need. There is no end of your need.
Hakuna mwisho wa mahitaji yako.
There is no end of your need.
Hakuna mwisho wa mahitaji yako.
Every day you need.
Kila siku wewe ni mhitaji.
You can pray God to give you maybe transport, motorcycle.
Unaweza kuomba ili Mungu akupe usafiri.
God can give you.
Mungu anaweza akakupa.
But at the end of the day, you will cross somewhere.
Lakini mwisho wa siku utapita sehemu fulani,
You see someone driving a car.
sema kuna mtu anaendesha gari.
If God give me this car, let me pray.
Kama Mungu atanipa hili gari,
I need the car now.
acha sasa niombe, nahitaji gari sasa.
Every day we need.
Kila siku tunahitaji.
Even if God give you a Vitz,
Hata kama Mungu atakupa ile gari ndogo ya Vitz,
still you need a Brevis.
bado utahitaji gari ya Brevis.
Even God, if he give you Brevis, after sometimes you will need Prado.
Hata kama Mungu amekupa gari ya Brevis, baada ya muda mchache utahitaji gari kubwa la Prado.
Even if God will give you Prado, you find it one day you park at Mlimani City.
Hata kama Mungu amekupa gari kubwa la Prado, utajikuta siku moja umeliegesha pale Mlimani City, kwenye mkono wako wa kushoto au kulia,
In your right hand or left hand, you will see Land Cruiser V8 new model.
utaiona gari jipya Land Cruiser, moyo wako utaanza kutikisika.
Your heart is started shaking. Say, I wish I will pray God to make a way to have kind of this car.
Nasema natamani nitaomba Mungu anipe gari aina hii.
You will start prophesying to have that car.
Utaanza kutabiri kuwa na gari.
Every day we need.
Kila siku tuna mahitaji.
But in the little we have, we must share with others.
Lakini katika kichache tulicho nacho lazima tushirikishane na wengine.
My dear,
Rafiki yangu,
you can ask God to give you a land.
unaweza kumuuliza Mungu kukupa ardhi.
Pray and fast God to make a way.
Anaomba na kufunga ili Mungu afanye njia.
God will test you.
Mungu atakupima.
He will give you half acre.
Atakupa nusu eka.
You say, wow, God make a way.
Sema Mungu amefanya njia.
The God we are worshiping is a greater God.
Mungu tunayemwabudu ni Mungu mkuu.
He made a way.
Amefanya njia.
After some few times, you start need 1 acre.
Baada ya muda mchache utaanza kuhitaji kuwa na eka moja.
You start commanding your member in the church
Na wale washirika wa kanisani
To say, now let us pray God to give us another biggest land.
Utasema sasa acha tuombe ili Mungu atupe eneo kubwa.
God will give you 1 acre.
Mungu atakupa eka moja.
After some times, you will want a 2 acre.
Baada ya muda mchache utahitaji eka mbili.
So every day we need.
Kwa kila siku tunahitaji.
But in a little God give us,
Lakini katika kichache ambacho Mungu atatupa, hata tuseme asante.
let's say thank you. Praise God, hallelujah. This is very important
Hii ni muhimu sana
for us to understand
kwetu kwa ajili ya kuelewa upendo wa Mungu
the love of God in our life.
kwenye maisha yetu.
Share
Gawana
with others the blessing God gives you.
na wengine baraka ambayo Mungu amekupa.
Very important.
Muhimu sana.
There's no end of our need.
Hakuna mwisho wa mahitaji yetu.
There's no end of our need.
Hakuna mwisho wa mahitaji yetu.
I just say make a research, I find there's no end of our need.
Nimefanya uchunguzi nikagundua kwamba hakuna mwisho wa mahitaji.
I didn't know, that's why when I was growing,
Ndio maana nilipokuwa nakuwa,
one day,
siku moja
God raised someone. I used to wish to wear a suit.
nilikuwa na shauku ya kuvaa suti.
You know, when you're a man of God and there's someone who blesses a suit, you find like now God make a way now.
Unajua kama mtumishi wa Mungu unapenda kuona kwamba kama mtu amekubariki suti, anasema sasa Mungu amefanya njia.
Yeah. Even you are preaching will change.
Hata mahubiri yako yatabadilika.
Huyu ni Mungu wa ajabu sana. Angalia alivyopendeza. Huyu ni Mungu wa ajabu. After few times, you have one suit.
Baada ya muda mchache unakuwa na suti moja.
Still you need another suit.
Bado utahitaji suti nyingine.
Because you cannot wear every day the same suit.
Kwa sababu huwezi kuvaa kila siku suti moja.
So your member say, hey, na mtumishi suti mpaka inapauka. Praise God, hallelujah. But
Lakini
when God make a way to send someone to buy a suit for me,
wakati Mungu alipotuma mtu kununua suti kwa ajili yangu,
and I remember I was praying and walking in the different houses
kumbuka nilikuwa naomba naenda kwenye nyumba mbalimbali kuombea watu wa Mungu.
to pray for the people of God. So siku niliponunuliwa suti, alalalala. Niko na briefcase hivi, yani hata nikitembea namna hivi, yani la, nasema kweli Bwana ameniita. Praise God, hallelujah. So after some time
Kwa baada ya muda mchache,
nikaanza kujishtukia, mbona kama suti naivaa vaa hii moja moja hii na sasa kama vile napoteza rangi. Praise God, hallelujah. Na kwenye matukio mawili, ukifika hatua mtu labda ameniita labda kidogo ana kazi nzuri, ndio napiga suti kidogo inaonekana kama Praise God, hallelujah. So at the end of the day,
kwa mwisho wa siku
I understand.
nikaelewa.
So that's why I know there's no end of our need.
Ndio maana nasema hakuna mwisho wa mahitaji.
Every day we need.
Kila siku tuna mahitaji.
If you need, give.
Ukihitaji, toa.
If you know you need,
Ukijua wewe una mahitaji, toa.
give. Don't say, I have little.
Usiseme nina kichache.
No.
Hapana.
If you need, give.
Kama una mahitaji, toa.
Because there's no end of our need.
Kwa sababu hakuna mwisho wa mahitaji yetu.
Don't complain. Everything you have is from the mighty hand of God.
Usilalamike. Chochote ulichonacho kimetoka kwenye mkono wa uweza wa Mungu.
There's no little blessing.
Hakuna baraka ndogo.
Everything you have in your hand
Chochote ulichonacho kwenye mkono wako
is great.
ni kikubwa.
That's why you have.
Ndio maana unacho.
Others, they don't have.
Wengine hawana kabisa.
So at the end of the day,
Kwa mwisho wa siku,
I just started just feeling myself bored.
kwa nikaanza kujisikia mwenyewe vibaya.
And God, he raised another one.
Mungu akamuinua mtu mwingine, akanunua suti kwa ajili yangu, nikawa na furaha.
He buys it for me. I become happy. He sent another one.
Akamtuma mwingine, akanunua suti kwa ajili yangu.
He buys it for me. And God, he said, kwa nini unaweza kulalamika kwamba sasa mbona sasa suti iko moja tu, yani ndio inachoka.
Mungu akasema,
Umeelewa vizuri eh? Wakati zamani kabla sijamuinua mtu kuleta suti, ulikuwa uko okay tu na mavazi ya kawaida. Ulikuwa uko sawa tu. Ulikuwa uko sawa tu. Lakini sasa hizi Mungu anamuinua mtu suti, inaweza kuwa shauku inahama tena. Yaani Mungu afanye njia ipatikane nini? Suti nini nyingine. Kwa ile raha ya suti na kuingia sasa raha ya suti. Inafanyeje? Praise God, hallelujah. And he spoke to me.
na akaongea nami,
It's not about this thing.
sio kwa habari ya hivi vitu, Ni kwa habari yangu mimi.
It's about me. Don't meditate the thing.
Usitafakari hivi vitu.
Learn to obey my instruction.
Jifunze kutii maelekezo yangu.
Whatever I'm telling you, do.
Chochote ninachokuambia ufanye.
Though the thing you complain with,
Yote ambayo unalalamika,
kama si nini unakufanya uvunjike moyo. Akasema kwamba ni ya kupita tu. Yaani mimi ukifuata maagizo yangu nitakuvisha, nitakulisha, I will do everything.
nitafanya kila kitu.
Baada ya hicho kitu kutoka, I started obeying God.
Nikaanza kumtii Mungu.
Baada he tested me.
Na baadaye akanipima.
He raised someone.
Akamuinua mtu.
I prayed to someone, and God did something for him.
Nikamwombea mtu na Mungu akafanya kitu fulani kwa ajili yake.
And that one, he just came to me.
Na yule mtu akaja kwangu.
He said, I was praying, I feel to give you my car.
Akasema nilikuwa naomba na najisikia kukupa gari yangu.
It was Benz, old model.
Ilikuwa ni magari aina Benz, mtindo wa zamani.
And I say, wow, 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 wow. Now I can see the grace.
Nikasema sawa sawa sawa, sasa naweza kuona baraka.
But I've learned one thing:
Lakini nikajifunza kitu kimoja, kumwomba Mungu kabla ya kuchukua chochote.
to ask God before taking anything. So I went there.
Kwa nikaenda nikamuuliza Mungu, kama ni wewe?
I asked God, if it is you. He said, no, it's not me.
Mungu akasema hapana, sio mimi.
It's a plan of devil to destroy you.
Ni mpango wa shetani kukuharibu.
I refused the Benz.
Nilikataa gari aina ya Benz.
He came again.
Akaja tena akamtuma mtu mwingine.
He sent another one. With a car, the name of car, it was Harrier Lexus.
Alikuja na gari aina Harrier inaitwa Lexus.
I was praying for his company.
Nilikuwa naombea kampuni yake na Mungu akafanya kitu fulani kwa ajili yake.
And God did something for him. You know, God can do good even for the bad people.
Unajua Mungu anaweza akafanya vitu vizuri hata kwa watu wabaya.
There are some people, they are coming, they're sick, but they're not born again.
Watu wanakuja, wengine ni wagonjwa lakini hawajaokoka, lakini ukiombea wanapata uponyaji.
But when you pray for them, they get healing. So he came to me, he said,
Kwa kaja kwangu akisema
I want to give you this car and everything.
nataka kukupa hili gari na kila kitu.
He came with the key and with his husband.
Akaja na ufunguo na mume wake.
I refused again.
Nilikataa tena.
I fasted, prayed 3 days. God said, not me.
Nilifunga na kuomba siku tatu, Mungu akasema sio mimi.
If you accept it, we kick you out of my way.
Kama umekubali hilo gari itakuondoa kwenye njia yangu.
I refuse it.
Nikakataa.
He come again, want to bless me with Nadia.
Akaja tena mtu mwingine kunibariki na gari ya aina ya Nadia.
And God, he said again, don't take it.
Na Mungu akasema tena usichukue.
I refuse it.
Nikakataa.
I still continue to go forward.
Nikaendelea mbele.
It's not easy.
Sio rahisi.
Wakati muda kama huo mtumishi wa Mungu, wow, Bwana ametenda. Bwana amemkumbuka mtumishi wake. Ask the one who call you.
Uliza ambaye amekuita.
It's not everything someone can give you is from God.
Sio kila kitu ambacho napokea kimetoka kwa Mungu.
I'm a man of God, that's why I'm advising you.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, ndio maana nakushauri.
At the end of the day, he sent someone
Mwisho wa siku akamtuma mtu mwingine
to give me house.
kunipa nyumba.
Makoka, Ubungo Makoka. He give me house ni ya gorofa.
Alinipa nyumba.
Tukaenda pale akanionyesha and everything, akasema hii, akamwambia mke wake, akamwambia hii ni nyumba and everything ni ya kwako. Akamajenga nyumba mbili, akasema hii nitapangisha, lakini hii ni ya kwako. Wakina Paulo akasema, hey, daddy, hii sasa ndio mwakupigia maombi humu. Mwakupigia maombi humu. It took time to pray.
Ilichukua muda kuomba.
You know the house is not easy. Ni gorofa moja.
Tena gorofa.
So after praying, God said, no.
Kwa baada ya kuomba Mungu akasema hapana.
No.
Hapana.
Are you hearing me?
Unanisikia?
So you see blessing, but when you see blessing to someone, he passed through test.
Kwa wewe unaona baraka, lakini unapoona baraka kwa mtu ujue kwamba amepimwa.
He passed through test.
Amepimwa.
So at the end of the day, God said, now, umeshinda.
Kwa hiyo mwisho wa siku Mungu akasema sasa
Praise God, hallelujah. Saizi ninavyoongea saizi, what a wonderful blessing.
Ni baraka gani za ajabu.
That's why waiting upon the Lord, not rushing.
Ndio maana kumngojea Bwana sio kukimbia.
I just choose the car to drive. Which car I can drive?
Sasa hivi nachagua gari ya kuendesha, ni gari gani niendeshe?
I just choose. Watu wengi tunatoka kwenye vitu vikubwa kwa sababu ya vitu vidogo. Tamaa ya vitu vidogo vinaondoa hatima kubwa. Watu wengi tunakimbilia vitu vidogo, tunaona kama Bwana ameshafanya. Ask God the one who call you.
Muulize Mungu ambaye amekuita wewe
Kuna vingine vinakuja to chase you out.
kukuondoa nje.
Sasa unafikiria kwamba Sanga amefikaje fikaje hapa? No, kuna test. Kiasi kwamba ukipewa wewe pap, zamani gari ya kwanza tu ushaipokea. Bwana ametenda. But God loves us.
Lakini Mungu anatupenda.
Why I'm sharing with you, the best destiny
Hatima iliyo bora
needed deep obedience.
ni kuwa na utii wa ndani zaidi.
Someone who was a man of God, he said,
Kuna mtu alikuwa mtumishi wa Mungu akasema, tafadhali.
please, can you wewe pokea hiyo nyumba lakini unipe mimi kama uitaki.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.